Kwamba kuna changamoto ambayo ndo sitakaa nije nisahau kwenye kazi hizo za massage. Ambao alikuja mteja, kufika mteja nilimpokea vizuri, na huyo mteja nilikuwa namfahamu. Yaani ilikuwa sio mara yake ya kwanza kuja hapo saluni, anakuja ila nilikuwa simfanyii massage. Alikuwa anakuja anamfanyia scrub tu anaondoka. Nikimuuliza massage ananiambia hapana sifanyi. Sasa siku hiyo amekuja, alikuwa namalizia kufunga saluni. Namalizia kufunga, alivyokuja nikamsalimia shikamoo, maana umri wake kidogo ni mkaka lakini anaelekea kwenye kama mbaba hivi. Nikamsalimia shikamoo. Lakini siku alikuwa amebadilika, hata salamu hakuitikia. Mimi sikujaji sana, maana kuna wateja wengine hawapendagi salamu, wengine wanataka waambie mambo tu poa basi. Nikamkaribisha akafanya scrub kama kawaida. Alipomaliza kufanya scrub nikamuuliza tena massage unafanya? Akaniambia ndio. Basi tumefika chumba cha massage na naanza kumfanyia massage. Alikuwa haongei chochote na ni tofauti na siku zote ambazo nikiwaga nafanyia scrub huwaga tunapiga story na alikuwa ananiambia oh nakupenda, yani tunapiga story za kawaida. Basi alipoingia kwenye massage alikuwa yuko kimya, haongei chochote. Namfanyia, nimemfanyia mgongoni, nimemaliza, naanza sehemu za chini sasa kuelekea kuanzia kwa mapajani kuelekea chini miguuni. Naona kama anaanza kuweweseka, anaweseka. Sasa nikaona mbona hii ni ajabu, sijui kuona kitu kama hicho kwa wateja wangu siku zote. Nikamuuliza vipi, hakujibu chochote, akawa ananiangalia tu. Nikiendelea anaanza kuweweseka, yani anahangaika pale kitandani. Ikabidi niache, nikawa namwangalia, nikamuuliza vipi, akageuka akaniangalia jicho kali mpaka mwenyewe nikaogopa, nikasema au nimemuumiza au nimemfanya nini? Aliniangalia kwa jicho kali, mimi mwenyewe nikaogopa, nikawa nimemwacha nimesimama pembeni namwangalia. Ghafla sijui nilikuwa natafuta ni kitambaa nijifute, maana alikuwa na yale mafuta yale ya massage. Naangalia kitambaa hivi nakuja kugeuka na shangaa nyoka, bonge joka lipo kitandani. Mimi sikuchukua pochi wala simu wala hela. Mimi nilitoka, mlango ulikuwa na kusukuma, nikatoka mbio. Rafiki yangu alikuwa ameshawahi nyumbani. Nikachukua bodaboda nikafika nyumbani. Kufika nyumbani nikamhadisia rafiki yangu, nikamwambia hivi na hivi, lakini hakuniamini. Nikamwambia nimeacha ofisi wazi, naogopa kule. Basi ndo akampigia simu mtu wa karibu na kazini, akaenda akafunga mlango. Kesho asubuhi niliwahadisia hivyo na nikamwambia bosi mimi naacha kazi. Kwa hiyo nikaacha kazi.
Ulipomwelezea bosi walikuamini, walikubali maelezo yako?
Hawakuamini, lakini kuna ambao waliamini, lakini kuna ambao hawakuamini.